Mlipo.
Nadhani pia hata ukiangalia kwenye hili mpaka nasema tunachanga karata vizuri tangu Tanzania kuanzishwa mpira. Jana ndio umeona mchezaji anatambulishwa na jezi yake ya msimu mpya. Fikiri ndio kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunaendea.
Maendeleo hayo.
Ndio maendeleo.
Maendeleo mengine ni kibegi, kibegi cha makombe, maendeleo mengine kufungua Instagram.
Tumevuka huko. Hizo wewe unaleta porojo, lakini
Maendeleo ya nguvu mbili bwana. Alafu kitu kingine Kasuga samani. Hawakuwa na timu mbaya msimu uliopita.
Ndio.
Umeelewa? Walikuwa na timu nzuri sana, na mimi katika kitu nilichokuwa nakiogopa nilikuwa naamini kwamba nguvu mbili watakaporudi msimu huu watatengeneza, yani watakiacha kile kikosi. Umeelewa? Kwa sababu ukiangalia namna ambavyo wamemaliza, hawajamaliza vibaya. Maana tumepishana pointi Pointi 4 kwenye ligi.
Pointi 4. Kwenye ligi.
Maana hawakuwa wabaya. Shida ni nini? Shida sio wao kwenda Misri. Shida wao sio kumsajili nani. Shida wajitahidi kwenye ngao wasije wakakutana na sisi, kwa sababu hicho wanachokitengeneza ni sasa na mtu ambaye ana meki asipande daladala afu anatembea kwa mguu, ile hela yake anakula karanga njiani. Sio kwa unaelewa?
Yaani kwa nini wasikutane na nyie?
Yaani tutavuruga mpango wao. Yaani ni kweli wanatengeneza kikosi, wanachukua wachezaji wazuri, lakini wakikutana na sisi, maana tunapowafunga wanajiona kama hawajui. Yaani hata kikosi walichomaliza nacho sio kikosi kibaya, lakini shida wanatakiwa wakwepe. Yaani wafanye mimi yani wakwepe wasikutane na sisi kwenye ngao.
Yani Yani kwa nini wawakwepe?
Sikiliza.
Wakwepe kwa sababu hiki wanachokitengeneza, nimekwambiaje? Una meki usipande daladala, afu ile pesa njiani unakulia karanga.
Wewe walichokitengeneza Simba ushakiona?
Hapo sasa.
Kasuga hujanielewa.
Nimekuelewa.
Hata tuwape timu yetu sisi. Sisi hata tuwape timu yetu sisi ya Yanga ilivyo hivi. Umeelewa? Au iliyomaliza. Tukiwapa bado tutawafunga kwa sababu ndani yao wana changamoto kubwa, wanatakiwa waimalize. Yaani sio wao kwenda Misri. Tatizo lao sio kwenda Misri. Na ndio maana umeona sasa hivi Dr. Mo sasa hivi apigi kelele. Umeelewa? Kwa sababu anasikilizia usajili. Ila usajili usipokliki, umeelewa?
Dr. Mo kama wewe tu atabiriki, apigi kelele vipi?
Usipokliki atakuja kusema Mangungu. Sasa hivi azungumzi tena issue ya Mangungu.
Achana kwanza na Dr. Mo.
Hapa.
Kwenye hiki ambacho umekileta, ambacho wewe unakizungumza, si ndio?
Ndio.
Umesema hao watu walikuwa na timu nzuri.
Ndio. Timu yao iko nzuri.
Na umegusia utofauti ambao mlitofautiana.
Naam. Ndio.
Si ndio? Kwenye ligi tofauti alama 4 na siku ya mwisho ndo iliamua, si ndio?
Naam. Ndio. Naam.
Kwamba hawa mabwana unataka kusema kwamba nyie ndo kikwazo chao?
Yes, kwa sababu sisi
Kwamba wakiwafunga nyie kwamba tatizo lao watakuwa wamelimaliza.
Naam. Ndio kikosi chao kitaka vizuri kwa sababu wamecheza na timu kubwa, wamecheza na National, wamecheza na Wydad.
Subiri kwanza Meja tukuulize. Kwani Meja? Meja? We Meja?
Mbona hawakuparaganyika kama hivi?
Meja, subiri kwanza. Kwani mtu akiwa na timu nzuri ni dhambi kusajili?
Hujanielewa. Ungenielewa usingeuliza swali hilo la
Sasa ndio nakwambia, wewe umesema sisi sio
Kwani
chekechea.
shida yetu.
Mulha, kwa anachokizungumza labda Meja hapa. Kuna kauli ilikuwa inatembea hapa katikati wakati Young Africans wapo kwenye ile winning strike yao ambao walikuwa nayo ile, kama unaikumbuka, Yanga anapiga. Kuna time ukasema bwana, kipimo cha ubora nchi hii ni Yanga. Baada ya kuteseka na Yanga kwenye mechi 5 mfululizo, unaamini siku mtakayoifunga Yanga mtakuwa mmeprove kwamba mmerejea kwenye ubora? Kwenye hoja tu ya Meja kwenye kuiboresha.
Siamini hivyo. Kwa sababu kwanza mimi ni mtu ambaye kwanza nasema najua mpira. Simba kiukweli, kwanza tunarudi kwenye hoja ya msingi. Simba mwaka msimu wa jana tumemaliza vizuri. Pointi tulizomaliza nazo msimu nyuma before waliopita zimeongezeka.
Mlizipandisha.
Tumekuwa na finalisti Tumekuwa na finalisti wa nani?
Kwenye mic. Wa shirikisho.
Wa shirikisho. Tumetolewa nusu finali.
Na mmeshika nafasi ya pili, maana mmeshika nafasi ya tatu iliyopita.
Tumeshika nafasi ya pili.
Kwa mmejitahidi kweli kusema.
Sawa, kuna vitu vimeongezeka. Ila kiukweli hakuna mwana Simba yoyote au mtu yoyote wa mpira ambaye atafurahia unafungwa mara 5 mfululizo. Na endapo tutakuja kumfunga Yanga, sio kwamba ndio itakuwa kipimo au sisi tumemzidi Yanga hata tufanya kipimo. Ila kumfunga Yanga ni kwamba kuendelea kufungwa na Yanga.
Mulha, hiyo mic iweke center.
Uoga ni uoga tu, ana wasiwasi.
Mimi siwezi kuogopa.
Anachokiongea sio akitoki moyoni.
Meja
Kuendelea kufungwa na Yanga unaweza kuwa kama mteja haifurahishi. Kwa hiyo utakapomfunga Yanga unaweza ukasema sasa nimemfunga Yanga, natengeneza misingi ya kuendelea kumfunga Yanga.
Lakini Mulha, labda kwenye hiyo hoja inawezekana labda hawa wakatamba kwa sababu wamechukua ubingwa kwa tofauti ya alama 4, lakini huyu umemwachia alama zote 6. Kwa hiyo inawezekana ukote ulikuweza, lakini huyu bwana unaweza kusema kwamba labda ndiye ambaye amekunyima ubingwa.
Sasa, unakutana na National na Mkomalia unakutana na Yanga na kufunga sasa una ubora gani?
Na ndio maana nimekuuliza, inawezekana huu mwiko wa kufungwa na Yanga mkiuvunja, mazingira ya nyinyi kushinda makombe au kushinda ubingwa wa ligi kuu unaweza ukawa huko pale.
Ndio.
Na umegusa vizuri, msimu wa 23-24 tofauti ilikuwa alama 11. Si ndio? Na ulimwachia Yanga alama zote tena. Safari hii pia umemwachia alama zote 6, lakini tofauti imekuwa alama 4. Kwa sababu kwenye hiyo improvement ambayo unaizungumza, Huyu ambaye anatajwa kuwa ndio kipimo cha ubora nchi hii, ukishamuweza huyu
Sio nchi Afrika.
Kwa yani kimsingi Mega
Kasuga, usi edit Afrika.
Afrika ya wapi bwana wewe?
we
Sasa ngoja, wamecheza na timu zote. Kuna timu ambayo baada ya kucheza nayo walishawahi kuambia Mangungu hatumtaki, Simu hatumtaki. Sisi ndio kipimo cha Afrika.
anasema Mangungu amtaki nani?
Usiseme Tanzania.
Afrika ya wapi?
Na kwa kigezo gani?
Wamekutana na national, wamekutana na national kwenye ile Afrika nini ligi.
We Mnyakyusa, msubiri kwanza.
Walishawahi kupigana kelele, kupigizana kelele.
Mbona?
Kwanza Meja unatuchanganya.
Kwani Unyakyusa ni ndo kashfa?
Ndo na sio
Mimi najivunia
Aya jamani.
kashi wanakwambia subiri
Aya
Unyakyusa wangu
kwanza,
Mulka,
bwana.
unatuchanganya.
unaamini kwamba siku mtakayovunja mwiko wa Yanga mtoka kwenye mazingira ya kuwa mabingwa?
Ndio mimi nakujibu. Nani Kasuga? Kumfunga Yanga unaweza ukapata ubingwa usipate ubingwa. Ili uwe bingwa unatakiwa uwe na matokeo kwa kila mechi.
Yeah.
Kila mechi unayoiendea.
Sasa naizungumzia mechi ya Yanga, unaenda wapi huko wewe?
Unaweza, kwa sababu unaweza usimfunge Yanga na
Wewe unaenda wapi? Ajibu swali bwana.
Meja mwache amalize.
umeulizwa wewe.
Toka nje.
Umeulizwa wewe. Ajibu wewe zamu yako.
Kwa jinsi ulivyo sukari shapanda.
Aya, Mulka, malizia jibu lako.
Hamna. Unaweza ukamfunga Yanga na usiwe bingwa bado. Au haliwezekani hilo Kasuga?
Inawezekana, mfano Tabora.
Ndio mpira, lakini haipendezi sisi kila siku kufungwa na Yanga.
Na ndio maana nimetoa mfano kwamba kama wewe Simba, si ndio?
Ndio.
Msimu uliopita
Sababu kuu ya kumfunga Yanga ni kufuta uteja wa kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo.
lakini kama msimu unge lakini kama huu msimu uliomalizika Yanga umemwachia alama 6 na amechukua ubingwa mbele yako tofauti ya alama 4, si ndio?
Unaweza ukamfunga na usiwe bingwa. Na inawezekana ningechukua alama 6 zote kwa Yanga, kumbe ningeacha alama 6 zote kwa nani,
Ndio maana nasemaje kwamba
Hatuzungumzii ubingwa, tunazungumzia kufungana sisi wenyewe kwa wenyewe.
kwa Tabora.
Mbona unahamisha mada?
bana huyu ni Mulka Okwi.
Tunazungumzia ubingwa hapa.
Ndio maana nasema
Nsajigwa, jana Simba wametangaza usajili wao wa kwanza. Bana hivi tunamhitaji ni Rashin Rushen, maana kila mtu anatamka anavyojua yeye.
Rushaina.
Yeye kajitamka Rushin.
Yeye anatamka Rushin, wengine wanatamka Rashin. Kwa hiyo tunaenda na anavyoitamka yeye Rushin.
Rushin. Yeye mwenyewe mwenye jina.
Yeye mwenyewe mwenye jina.
Rushin Deria.
Kwa hiyo tunaenda kama na Rushin. Usajili wa kwanza, wana Simba wamefurahia sana.
Yeah.
Huyu ni beki wa kati lakini anaweza kucheza kama fullback wa kulia na kiungo mkabaji.
Ya kulia na kiungo mkabaji.
Kwa mwana Simba saizi ambaye anatutazama na kutusikiliza, unamsikia Mulka anasema mambo kimya kimya, mambo yapo kwenye utaratibu.
Yeah.
Usajili wa kwanza ambao umetangazwa na Simba ni usajili bora kwa kiwango gani na utaenda kuongeza kitu gani kwa upande wa klabu ya Simba kwenye matumaini ya kurejea kwenye ubora wao?
Yeah. Yes, kwanza ni usajili mzuri kwa maana ya beki wa kati, na alikuwa ni hitaji la Simba kwa sababu Chimalon ameondoka na ameagwa leo hii asubuhi anaenda USM Alger. Na Shemalon msimu wake wa pili, maana maisha msimu uliopita ndio ulikuwa msimu mbovu sana kwake kwa sababu alikuwa na makosa mengi sana ambayo mengine yalikuwa yanatafsiriwa kama sio uwezo wake, itakuwa kuna sababu nyingine.
Uliopita.
Kwa sababu ukimwangalia uwezo wake wa ule msimu wa kwanza ambao anacheza na Inonga na msimu wa pili, kuna baadhi ya makosa ambayo yalikuwa yakijirudia. Sasa zile back pass kuna muda inafikirisha kwamba kweli huu ndio uwezo wake au kuna namna, kuna makusudi inafanyika. Kwa hiyo kuondoka kwa huyu na kuja kwa Rushin ni usajili mzuri. Huyu ni upgrade au ni chaguo kubwa zaidi la kiuwezo, lakini pia la uzoefu kwa Chemalon. Miaka 29 ambayo yuko nayo. Amecheza Mamelodi Sundowns kwa misimu mitano, japokuwa nusu ya msimu uliopita alicheza kule nchini Israel kwa mkopo. Lakini kwenye sifa ambazo amejaliwa sana, ni beki ambaye kwa kimo ana futi 6, maana yake moja ya sifa ya beki wa kati kwa nao ni issue ya kimo, maana yake huwa una uwezo kuwania mpira ya juu na washambuliaji. Maana hapo bwana ana futi 6. Lakini pia kingine ambacho amejaliwa nacho bwana Rushin ni uwezo wake mkubwa wa kuwa na utulivu akiwa na mpira mguuni. Simba Fadlu wanatamani kucheza mpira wakipasiana kuanzia nyuma, na ndo moja ya kitu ambacho Shemalon alikuwa nacho vizuri, lakini ile overconfidence ndio ambayo ilikuwa kidogo inaharibu sasa kuna zile back pass ambazo anapiga fupi. Sasa huu bwana ana huo utulivu wa kuwa na mpira mguuni, kwa maana yake kwenye kupiga pasi kwa vizuri, atawasaidia Simba kwenye kubuild mashambulizi. Lakini kingine ambacho amejaliwa kuwa nacho bwana Rushin, nimegusia hapo issue experience. Alipokuwa Maritzburg United msimu wa 2019-20 alishinda beki bora wa msimu wa PSL.
Msimu wa 2021.
Sasa kipindi mpaka unashinda beki bora wa PSL haiwezi kuwa kwa bahati mbaya, lazima kidogo huwe na uwezo wa daraja la juu. Na mwaka 2021 pia akapata call up ya kwanza timu ya taifa ya Afrika ya Kusini, na akaenda kwenye michuano ya COSAFA mpaka wanashinda kombe akicheza michezo 6 ambayo ni saa tunakaribia na michezo yote ya michuano.
Afrika Kusini. COSAFA.
Kwa hii yote inakuonyesha namna gani ambavyo ni mchezaji wa daraja la juu kwa eneo la experience, lakini pia kwa uwezo na sifa ambazo yuko nazo. Kwa ni mchezaji mzuri, lakini sasa Ukiacha sifa zake zote ambazo uko nazo ambazo nimezitaja hapa, moja ya kitu ambacho kwake kimekuwa ni shida na ambacho kilifanya mpaka akose muda wa kucheza Mamelodi hadi wakamtoa kwa mkopo mwezi Januari mwaka huu ni issue ya kuwa na trend ya majeraha.
Majeraha, injuries.
Yes, ni mchezaji ambaye amekuwa akiumia umia kwa muda mrefu sana. Sasa hili linakuwa na sababu nyingi nyingi. Unaweza kukuta mchezaji yupo timu A anaumia umia sana, inawezekana ikawa sababu labda ya fitness coach wa pale au nafasi anayochezeshwa au labda maisha anayoishi kwenye taifa husika na vitu vingine kama hivyo. Kwa mfano kesi ya Fabrice Ngoma, kipindi anakuja Simba au mpaka anaondoka kule Raja Casablanca mpaka anakuja Al Hilal, na yeye pia alikuwa na kesi za majeraha. Na tunakumbuka kipindi kile anakuja Simba, Simba na Yanga wote walikuwa wanagombania. Lakini Yanga kuna eneo ambalo walirudi nyuma walikuwa na hofu ya majeraha. Lakini baada ya kutoa Simba mpaka anaondoka, Fabrice hakuwa na trend yote majeraha. Kwa hiyo inawezekana labda maisha alikuwa anaishi kule au labda timu ya benchi la ufundi ikiwemo mwalimu wa viungo wa kule labda alikuwa na shida intensity ya ligi pia, vitu kama hivyo vibadilika, hatukumuona akiwa anaumia sana.
Au level ya intensity ya ligi pia sometimes. Yeah.
Kwa hata huu pia moja ya kitu ambacho mashabiki wa Simba wanatakiwa kukiomba sana ni issue za majeraha kumuepuka, kwa sababu ni mchezaji mzuri kwa sifa mnavyosema, lakini majeraha imekuwa ni sehemu ya maisha yake. Kwa kama kuna eneo ambalo maybe ilikuwa aliendi sawa kwenye maisha yake binafsi au kwenye eneo la ufundi kwa maana ya kocha wa viungo na vitu vingine kama hivyo, likiboreshwa akiwa na uwezekano wa kupatikana kwa muda mrefu kiwanjani, ni beki mzuri ambaye atasaidia sana.
Yes, na kwa upande wa Simba wakati wakiwa wanatoka na tunaona wameanza pre-season, tumeona hapa katikati zimepigwa thank you za kutosha wachezaji wengi, na jana tuligusa ambao wengine walikuwa niseme kikosi cha kwanza, kama leo tumeona kwa upande wa Che Fondoh Malone na ametoka, wakina Mavambo, si ndio, Okejepha, Ngoma mwenyewe, Mohamed Hussein Zimbwe naye pia ametoka.
Yeah. Hashim Malone.
Kuna namba ya wachezaji ambao wametoka na kuna ambao tunaona jana ndio umetangazwa usajili wa kwanza.
Wa kwanza.
Kwa mazingira yalivyo, wana Simba wategemee namba ya wachezaji wengi wapya
Kwenye kikosi cha kwanza.
kwenye kikosi cha kwanza, na hata Simba ya msimu ujao, maana tutegemee Simba ambayo itakuwa ina sura ya tofauti na ambayo tumeiona eneo kubwa msimu huu kwa picha hiyo.
Hapana, itakuwa ni 50 kwa 50. Kwa sababu tukizungumza kikosi cha Simba cha kwanza msimu uliopita, msimu wote, na hawa ambao wameondoka hivi sasa ambao walikuwa ni wanaanza kikosi cha kwanza hawazidi wachezaji watatu. Hussein, Fabrice Ngoma, of course ni hao wawili ambao walikuwa regular.
Wale ambao walikuwa ukipanga kikosi bora watakuwepo.
Lazima wakute ni hao wawili. Issue ya Che Malone katikati hapa kidogo ilikuta
Kwa sababu kuna time Che Malone alikuwa na injury akatoka, ndo Hamza na Shamo waka partner pale kwenye
kwa muda mrefu sana. Na Chamou kupata nafasi wakacheza. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa katika zile thank you ni wachezaji wawili, Mohamed Hussein pamoja na Fabrice Ngoma.
Na Ngoma.
Hawa ndio walikuwa kikosi cha kwanza.
Niacha nje wengi sana.
Kwa wale wengine walioachwa kina Omari Omari, kina Kejefa, hawa wote walikuwa ni wachezaji ambao ni wa nje.
Omari Omari ndio alikuwa nani kabisa.
Maana yake ambacho kinafanyika hivi sasa, kutakuwa na ongezeko la wachezaji wanne, watatu mpaka wanne ambao wataingia kikosi cha kwanza. Hao wengine ambao wanaendelea kusajiliwa na Simba itakuwa ni kwenye ile hoja ambayo tulikuwa tunadai kwenye issue upana wa kikosi. Kwa sababu kumishoni ilionekana Simba ni kikosi fulani hivi ambacho wachezaji wanajuhudia wale wale kila siku.
Wakapewa jina la Kauka Nikuvae.
Ni kama nguo unaifua afu unaisubiri ikauke uvae tena. Na hii huku mwishoni iliwapa tabu kwa sababu kuna muda ratiba yao imebana sana ule mwezi wa 5 mpaka wanakuja kucheza fainali ya kombe la shirikisho, wakaja kwa mchezo wa mwisho nusu fainali ya kombe la FA hapa nyumbani mpaka wanakuja kupoteza.
Sure.
Moja ya kitu ambacho kilihitaji kwa ni issue ya uchovu kwa sababu kikosi kwa kinarudia sana.
Ocho.
Kwa usajili ambao unafanyika hivi sasa kwenye kikosi cha msimu unaokuja, naona majina machache sana yakiingia ukilinganisha na ilivyokuwa msimu uliopita.
Na kwenye eneo la majina ansajua, kwa sababu wakati tunaizungumza au tunaichambua Simba ilikuwa ina engo mbili tofauti, si ndio?
Yeah.
Kulikuwa kuna engo ya Simba kuwa na kikosi finyu, lakini ilikuwa sio kikosi finyu kwa maana ya namba ni ndogo, lakini kwa sababu ya ubora.
Finyu. Isho bora.
Kwa hiyo kuna eneo la quality pia, kwamba kuna wale ambao walikuwa wanaitwa Kauka Nikuvae, lakini na wao pia bado walikuwa wapo kwenye question mark kuhusiana na ubora wao.
Yeah. Yeah.
Mfano labda kama sehemu ya ushambuliaji, si ndio? Mukwala of course alikuwa na momenti zake, lakini watu wanakuambia hatoshi. Ateba the same wanakuambia hatoshi. Budo ndo dakika za jioni hapa akajaribu kuamsha vijiwe, lakini naye pia unakuta kwenye kundi lile lile.
Bado hatoshi.
Kwa nini Sajiko anasema maingizo tutegemee kuwa machache wakati kuna eneo lilikuwa la quality, na hata baadaye tutakuja kuzungumza upande wa kikosi? Maana yake kama msimu uliopita ulisema Budo hatoshi au Mukwala hatoshi, je, akiletwa striker mwingine Mukwala atatosha kuwa backup kwa mahitaji ya Simba au Ateba atastahili kuwa sehemu ya kwa kile ambacho tumekiona msimu uliopita?
Ndio maana akasema 50-50.
Unajua shida kubwa ya Simba ambayo ilikuwepo msimu uliopita, issue ya quality ilikuwepo, lakini shida yao kubwa ilikuwa ni upande wa kikosi. Kwa sababu kikosi cha kwanza ambacho kinaanza, wale wachezaji, kitu ambacho kiliwaathiri wengi ilikuwa ni issue ya uchovu, kutumika sana.
Kutumika sana.
Ndio issue ilikuwa hapo. Kwa mfano, eneo la ushambuliaji walikuwa na Mukwala pamoja na Ateba. Ateba ni mtu ambaye inawezekana huu ndo kabisa, inawezekana iligoma, licha kwamba numbers kuna muda ukiziangalia zinashawishi.
Na mpaka tulimuombea Ateba.
Lakini kwenye issue ya Mukwala hakuanza vizuri, lakini baadaye alivyokuja kutulia mambo yalikuwa yanaenda vizuri. Kwa hiyo ndio maana nasema wengi ambao wanakuja hivi sasa, kwa sababu hata sajili ambazo zinahusishwa huoni kwamba ni wachezaji wakubwa zaidi ya waliopo, kwamba labda aje Jonathan Sowah ana gap kubwa sana kuliko Mukwala. Mimi sioni hicho kitu, naona ni wachezaji wa daraja lile lile tu. Labda
Lakini Sowah Msajigwa kwa alichokifanya kwenye nusu msimu,
daraja ni lile lile tu. Daraja ni lile lile tu. Daraja ni lile lile.
Msajigwa hapo juu anahitaji ushawishi watu, unajua kwa Ateba,
No, yani
Msajigwa mpe risiti yake.
yani labda tukichukulia
Mpe risiti yake.
no, daraja.
labda msimu uliopita, si ndio?
Yani Jonathan Sowah daraja na Mukwala ni lile lile moja. Nakumbuka pia yule alikuwa anacheza Singida na hii ni Simba. Kwa huku paka aje Simba ni timu B tofauti.
Yani daraja, yani kwa sababu
Daraja la ubora Jonathan Sowah na Mukwala wako daraja moja.
hivi
Mpira kama unajua toke kwa baharini unaonekana, Sajigwa, acha mambo yako.
labda Nsajigwa, nikikuuliza sifa ya kwanza ambayo inaweza ikawa ya kumuuza Jonathan Sowah, labda ile selling point ya Jonathan Sowah, kama unamchambua au wewe wakala, unatakiwa umuuze, na ukitaka kumuuza Ateba kwenye kipengele hicho hicho, si ndio?
No, Ateba hapo hawezi kuingia.
Selling point zao zitakuwa ni zipi kwenye utofauti kwamba bwana na Jonathan Sowah na Ateba utawatofautishaje?
Matumizi ya nafasi. Matumizi ya nafasi.
Sasa Ateba hapo hayupo, mimi namzungumzia Mukwala.
Okay, Mukwala.
Kuna matatizo ya wako wote wako sawa, yani hao wote wako sawa.
Yani
Ambacho wametofautiana hawa ni vipindi tu, form basi, ila daraja ni moja. Kwa sababu huyu Jonathan Sowah kwani mara kwanza anacheza? Sikacheza. Huyu kacheza Medeama kule Ghana.
Gane.
Namba zake zilikuwa ni za kawaida tu. Ametoka hapa akaenda Libya, namba zake ni za kawaida tu. Amekuja Singida ndo tukaona hii fluke ya nusu msimu. Kwa hii haitoshi mimi kuniaminisha kwamba huyu ni wa daraja la juu sana kumzidi Mukwala.
Yaani fluke unamaanisha nini hapo kwanza mimi sijaelewa.
Umemaliza au unahitaji kujipa muda?
Kwa Sowah. Kwa Sowah mimi nasubiri nione.
Unasubiri mpaka uone.
Kwa sababu Mukwala tunamsema ametoka Ghana ambako alikuwa alicheza huyu bwana.
Yes. Ambako Mukwala kule mpaka afunga magoli 14 kwa msimu.
Alifunga mabao 14. Tofauti na mabao 4 na mfungaji bora. 14 kwa 14. Amekuja huku msimu wake wa kwanza amefunga mabao 13. Jonathan Sowah ametoka Ghana ameenda Libya hola. Kaja huku nusu msimu ndo kawaka. Hiyo ni Singida.
Tuangalie
Level ya timu kutoka Al Nassr Libya mpaka Singida. Angalia hizo level za timu. Anakuja Simba hapo anakuwa.
Nsajigwa kwenye hilo eneo, najua tunapanga hoja hii tumsaidie msikilizaji. Of course inawezekana labda kwenye Mukwala ukiangalia numbers alizokanazo kule 14 huko 13, si ndio?
Na game time pia ya kwake ilikuwa kubwa sana.
Na game time ilikuwa kubwa. Inawezekana mtu akiona namba atasema jamaa ame maintain, si ndio?
Ah, kabisa.
Lakini Sowah ukiangalia mpaka saizi kinachompa kipaumbele na watu kuamini huu ni usajili sahihi, mechi 14 goli 13, si ndio?
Yaani sipingi kwamba ni usajili mbovu.
Kwa hapa Tanzania. Lakini kitu ambacho watu labda matumaini yapo kwa Jonathan Sowah ni matumizi ya nafasi, kitu ambacho Mukwala na Ateba na hata washambuliaji wa nyuma kwa maana ya Freddy, Job walikuwa wakilaumiwa kwamba this is Simba, si ndio?
Dube.
This is Simba, kwamba kwenye nafasi mbili kama striker inatakiwa uzitumie, ndio eneo ambalo Ateba na Mukwala wanatajwa kwamba hawapo clinical. Ni the same story anahitaji hapa Amuka na hata Meja, kama hata eta ushabiki wao, kuna thamani walimpunguza Dube kwa nyakati fulani kwa sababu ya matumizi ya nafasi.
Mwanzoni mwa msimu pale.
Kwa hiyo kama Simba saizi wanasema tunataka striker ambaye nafasi
Yaani hicho.
Ana uwezo wa kutumia nafasi kwa sababu tunatengeneza nafasi.
mbili kapiga zote au moja katumia, ndio kitu ambacho wana Simba wanataka.
Yaani hicho ambacho nakisema mimi, hicho ambacho nakisema Ibra, mimi sikatai, maana nimesema hawa ni wa daraja moja, tuende kwenye daraja.
Issue sio namba za mwisho wa msimu, ni upo clinical kwa kiwango gani
Wametofautiana kwenye form tu. Kwa sababu kwa mfano,
Sasa mtu ambaye anaweza kutumia nafasi anakuwaje na mtu ambaye hawezi kutumia nafasi
ambayo ipo nani.
ngoja kwanza.
daraja moja?
Jamani tunalipa.
Tutatumia lisaa tueleweshe na mtu amuelewe.
Mimi nimewapa mifano mizuri. Jonathan Sowah labda kama ameweza kumwangalia Tanzania, tuelewane hapo. Lakini huyu kacheza Ghana, kacheza Libya. Kote huko ni huyu Jonathan Sowah. Alivyokuja huku ni form.
Sisi tunaangalia uchezaji, sio magoli yake ameshinda bwana.
Hatukatai Baleke alifunga zaidi ya Mayele Kongo, wakaja hapa Mayele akaja kuwa mfalme,
Nani striker mzuri?
Na ndio mpaka leo kakiwasha.
si ndio?
Sasa huyo Baleke si alikuja hapa nusu msimu akafunga bao 8.
Striker mzuri.
Ngoja kwanza.
Striker mzuri ambaye ameenda kwenye timu ya kawaida.
Alikuja hapa akafunga bao 8, wakaanza kumvalisha na nani?
Na Mayele.
Na Mayele kwamba yeye ni zaidi kwa sababu akacheza nusu msimu.
Sawa, ni striker mzuri ambaye ameenda kwenye timu ya kawaida.
Ndio maana akasema kwa issue ya Sowah, kwa daraja ya timu ambazo wamecheza na akawika.
Tujipe muda.
Mfano mtu kaenda Libya, timu ya daraja la juu, kitokea nini?
Alivyokuwa Medeama mshambuliaji mzuri. Kaenda Libya ka drop. Kaja Singida akawaka.
Wapo wachezaji wazuri
Sasa yuko Simba. Kwa ndo maana nikasema kwenye issue
anajua
Aya, mwacheni Nsajigwa amalize.
kwenye ngoja kwanza kwenye timu ya daraja juu kama Simba akiperform, kwa
kama Poko.
Kwa hiyo
sababu kote kwa Mpuruferia.
wana Simba unawaambia nini kuhusu usajili wa Soa?
Mimi nataka niwe Tomaso kwa Soa.
Haya, Nsajigwa amechagua kuwa Tomaso mpaka aone, ndiko ambako ataweza kujiaminisha. Mulha akasema Nsajigwa atunziwe risiti yake. Tutakutana huko mbele ya safari. Bana, muda huu mimi nikujuze tu ya kwamba wewe ambaye sio mwanafamilia wa mtandao Super wa Vodacom, kimsingi na kiukweli unapitwa na vitu vingi sana msimu huu wa sikukuu, msimu huu wa birthday, sawa bwana, ya kusherehekea miaka 25 ya mtandao Super wa Vodacom. Ambacho unapaswa kukifanya hivi sasa ni wewe kujiunga na mtandao Super wa Vodacom, na kwa wale ambao tayari ni wanafamilia wanaendelea kuenjoy mambo mengi zaidi na zaidi. Huku bwana kuna vitu vingi sana ambavyo vinatolewa kwa kipindi hiki, na ili kuweza kujua lile gari ambalo linapita kutoa huduma mbalimbali za mtandao Super wa Vodacom, ambapo hapo jana lilikuwa lipo kule Simiyu, sawa bwana, ambapo Elbogasti Mnyaluko BM aliweza kukutana nalo kutoka kule Simiyu, uweze kujua litakuwa wapi na huduma gani ambazo sasa hizi zinapatikana kwenye maduka tofauti tofauti. Ambacho unatakiwa kukifanya ni kuifollow au kuifuatilia mitandao ya kijamii ya mtandao wa Super wa Vodacom, kwa maana kwamba Vodacom Tanzania, ili uweze kupata updates nyingi zaidi. Lakini pia kipindi hiki tunaendelea kuenjoy kwa kupata huduma nyingi zaidi pamoja na zawadi mbalimbali pale ambapo unakuwa unapata huduma kwenye maduka ya Vodacom, maduka zaidi ya 400 nchi nzima. Kuna zawadi ambazo pia zitakuwa zikitolewa kwenye kusherehekea miaka 25 ya mtandao Super Vodacom, na hii ndio sababu ambayo tunakwambia birthday ni yetu, lakini zawadi ni kwako wewe mteja wa mtandao Super wa Vodacom. Jiunge hivi sasa mtandao Super wa Vodacom ili uweze kukamilisha mahitaji yako mbalimbali, ikiwemo kulipia bills za mambo tofauti tofauti, vingamuzi, bills za maji, mpaka ada za shule, kila kitu tunakuwa unamaliza. Lakini pia unakuwa una nafasi ya kutuma pesa popote pale, muda wowote, haijalishi ni usiku wa manane, kununua muda wa maongezi kupitia M-Pesa. Hizi ni huduma zote ambazo unakuwa unazipata, na ndiyo maana tunakwambia ya kwamba asante kwa kuwa nasi kwa kipindi cha miaka 25, kwa kuwa na mtandao Super Vodacom. Tupo nawe tena na tena. Vodacom, pamoja tunaweza. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea kutazama yale ambayo tunayo, na moja ya story iliyopo ni bure bure.